Why this minus? Once the number from the right side comes to left side, it becomes minus if it was positive. But if it was negative, it becomes positive. You see here, x is equal to 1, and x minus 1 is equal to 0. This is the same, but this is also the same as you write negative 1 plus x is equal to what? Are we all together? So this one are the same thing. Why this is negative? Why is negative? But also you can even write whatever you want. So today I want you to illustrate and just see someone I'll ask to elaborate. Once we write BODMAS, for example, BODMAS. So I wish you to talk about this one. What does this mean? Means bracket, isn't it? Brackets. And this one? What? What? Opening. Opening what? This one? What? Division. This one? Multi. And this one? This is addition. And then the last one? Our minus. Here. So this one you didn't tell me, this is order. You see? So that's the BODMAS. For example, you can even write this one. Someone will come and solve it. 2 times 4 divide 2 plus 3 power 2 divided by 5 minus 3. Someone can come and solve for it. 2 times 4 divide in the bracket 2 plus 5 power 2 divided by 5 minus 3. Anyone? Anyone? Okay.
When you solving this question, you use the formula known as BODMAS. BODMAS, you start with bracket order. So you can start with you can start with just numbers in bracket, which is 2 plus 3, which is equal to 5 exponent what? Exponent 2 divided by 5 minus 3. When you finish in the bracket, this number needed to be out like this. So in order to avoid this number in bracket, you would what? You would multiply this. You would use this number to open the bracket. So
9, okay? 2 minus, you given minus 4 plus 9. Here, you given this.
Minus negative 4 plus 9. It means you given, we have 9 things. You plus negative 4. It is the same as you change the sign here. Positive times negative is equal to negative 4 is equal to 5. So here, negative 4.
Leo nimekuja tu haraka haraka, nikasema ngoja niwaone hawa wanafahamu zile basic kwanza za msingi zile. Kwa mfano kama hujui hizi hapa, ina maana hesabu utakaa ujue. Na kama hujui BODMAS utakaa ujue hesabu, lakini pia kama hujui topic ya algebra, kwa sababu algebra inahusika na solving zote. Kwa hiyo ukienda topic zote utabaki na solving solving solving. Kasoro yale maswali ya kwanza mpaka la tatu yale, sio significant figure, sio nini zile yale machache sana. Lakini yale yote yanategemea hizi formula. Kwa kusema hayo, nawashukuru sana, msome kwa bidii, jitahidini hesabu mpate. Naomba rekodi yao hii tuipate, ili matokeo yakija kutoka tuwe naye vizuri.
Unaweza ukasogea katikati yao.
Ili baadaye matokeo yakitoka ya kidato cha 4, basi mimi nitakuwa wa kwanza kujua matokeo yenu wote hapa, majina yenu wote hapa. Sasa wale waliosolve wale ndio najua wao ndio mainjinia wangu hao. Kwa hiyo ninyi mlio solve naamini mna A zenu. Kwa hiyo mjitahidi tuje tufurahi pamoja, na nitawapa zawadi kwa yule atakayeongoza. Lakini
Ninaamini mimi kama Walda kwamba inawezekana kuwa mbunge na au kutokea mbunge katika shule hii ya Siuyu Sekondari.
Jina naitwa Martini Festo Shabani, ni kidato cha nne katika shule ya Siuyu Sekondari, kata ya Siuyu. Nina furaha sana kufundishwa na mbunge wetu. Ninaamini kwamba kwa sababu mbunge anaweza kufundisha mpaka umri huu alionao, na sisi hapa Siuyu wanaweza kutoka viongozi wakubwa ambao wataweza kutenda mema katika nchi yetu na kuipigania nchi yetu.